Mkuu wa Mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Aggrey Mwanri akiambatana na RAS na meneja wa TTCL mkoa wa Tabora, lakini pia tunaye mkuu wa mkoa wa Mwanza kaka yangu Mongella akiwa pia ameambatana na RAS, na pia tunao mkuu wa mkoa wa Songwe Simiyu ambako yupo kaka yangu Anthony Mtaka. Na hii Mheshimiwa Rais ndio ile awamu ya pili baada ya mwaka jana tukizindulia viongozi wa serikali akiwemo Mheshimiwa Waziri Mkuu, Makamu wa Rais na Rais Zanzibar na Makamu wa Pili Zanzibar. Hii ni awamu ya pili mikoa yote, na Mheshimiwa Rais kwa ridhaa yako unaweza kuzungumza nao.
Waheshimiwa wakuu wa mikoa, hamjambo?
Hatujambo Mheshimiwa Rais.
Mnaendeleaje huko?
Tunaendelea vizuri Mheshimiwa Rais.
Nianze na mmoja kwa kumuuliza Simiyu, mnaendeleaje na kazi kule?
Mheshimiwa Rais, tunaendelea vizuri na kazi, tuko vizuri na hali ya mkoa ni shwari.
Mvua zinanyesha
Mvua zinanyesha Mheshimiwa Rais kwenye baadhi ya maeneo yetu ya wilaya, lakini kuna mvua zinaendelea kunyesha kwenye maeneo ya mkoa.
na wateja wa TTCL unao huko kwako?
Wateja wa TTCL wapo, nadhani ofisi ya TTCL wamefungua hapa. Mwanzo tulikuwa sehemu ya mkoa wa Shinyanga, lakini sasa mkurugenzi anatuletea meneja wa mkoa head mkoa wa Simiyu kama mkoa wa TTCL, na wateja wapo na ofisi zao zipo, na ofisi zote za serikali zinatumia mtandao wa TTCL.
Meneja wa TTCL Simiyu, unafikiri una wateja wangapi? Unaye meneja hapo wa TTCL?
Mwambie aseme. Hello. Tuambie una wateja wangapi?
Hayupo hapo?
Sema haraka huko.
Meneja hayupo, yupo ofisini kwao.
Andika
Ah, basi vizuri. Haya, Songwe, ujambo Mheshimiwa mkuu wa mkoa?
haraka haraka.
Mheshimiwa Rais, mimi sijambo. Mkoa wa Songwe tuko salama, hali ya wananchi na wanaendelea na shughuli zao kwa usalama na amani. Kuna utulivu mkubwa Songwe, Mheshimiwa Rais.
Swala la Tunduma limetulia,
Swala la Tunduma, Mheshimiwa Rais, limetulia sasa.
Andika usiweke maneno.
mvua zinanyesha.
Mvua zinanyesha lakini ziko hatua ya mwisho kwa sababu wananchi sasa wameanza kuvuna mazao, kwa hiyo mvua zinapungua sasa hivi.
Wewe unaandika nini?
Mnafikiri mazao yapi yamepatikana kwa wingi?
Mheshimiwa Rais, mazao ambayo yamepatikana kwa wingi kwa mkoa wetu ni mahindi, mpunga, alizeti, kahawa pia itapatikana na mazao mengine ya chakula kama maharage. Kwa wastani mvua zilikuwa nzuri kwa mkoa wetu wa Songwe, kwa hiyo tunatarajia mavuno yatakuwa mazuri tu.
Asante sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naona una rasi wako ndugu Kafulila. Mkoa wa Mwanza,
Ndio.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, habari za?
Shikamoo mkuu.
Ndio, mnaendeleaje?
Mheshimiwa Rais, shikamoo.
Marahaba.
Mheshimiwa Rais, tunaendelea salama, tuko shwari, mvua zinaendelea kiasi, na leo ni maadhimisho ya miaka 23 ya MV Bukoba. Kwa hiyo tuko na wananchi tunaadhimisha, lakini mkoa uko shwari.
Vipi ule ujenzi wa meli ya nyingine mpya ambapo nafikiri itakuwa ni meli mpya pamoja na kukarabati meli zingine tano ambapo jumla ya gharama ya bilioni 152 zimetolewa na serikali. Je, kandarasi ameshaanza kazi?
Mheshimiwa Rais, mkandarasi wa kujenga chelezo ameshaanza kazi, ana mwezi mmoja sasa, na mkandarasi wa kujenga meli kubwa ameshaanza kazi ya ukataji wa vyuma Korea, na sasa hivi tunavyoongea, siku 3 zilizopita kumekuwa na site meetings zinaendelea na zinahitimishwa kesho kutwa ili kuweza kusynchronize ujenzi wa chelezo na ujenzi wa meli. Wajenga meli wamekuja kutizama jinsi ujenzi wa chelezo unavyoendelea.
Rais, kwa mujibu wa taarifa za wataalamu, kazi ile inaendelea vizuri kama ilivyopangwa.
Aha, basi hakikisheni inakamilika kwa sababu tumesherehekea mno na tumeazimisha mno kuzama kwa MV Bukoba. Tunatakiwa tuwe na meli ili badala ya kusherehekea tukaizindue kwa ajili ya kuwaondolea kero wananchi waliokuwa wanaipata katika usafiri kwenye Ziwa Victoria. Vipi majengo ya hospitali ya Ukara yamefikia hatua gani? Najua ulikuwa unamwagiza dasi wako nani rasi wako kila mara, au rasi uzungumze kama na information.
Mheshimiwa Rais, majengo ya Ukara yameendelea vizuri. Sasa tuko katika hatua za mwisho, bado kumalizia zile walkway, lakini tunaweza tukasema yamefika kwenye 90% na yanaweza kukamilika ndani ya wiki 2 mpaka 3 zijazo baada ya kuwekewa milango.
Aha, basi vizuri. Huyo ni wa TTCL aliyeko pembeni mwako, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Hapana, huyu ni asi wa huduma za kiuchumi, lakini meneja wa TTCL ninaye hapa.
Hebu nipate taarifa kidogo ya progress ya TTCL na wanachama walivyo pale Mwanza, kwa sababu Mwanza ni jiji na tumekuja kwa ajili ya shughuli ya TTCL.
Ndiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hali ya TTCL mkoa wa Mwanza, hali ya TTCL mkoa wa Mwanza kwa sasa ni nzuri. Tuna database kubwa ya wateja ambao wateja wetu ni pamoja na taasisi za umma, taasisi binafsi pamoja na watu mmoja mmoja. Na mkoa wa Mwanza ni miongoni mwa mikoa ambayo inachangia pato kubwa la shirika letu, ambayo tunashukuru pamoja na mikoa mingine mingi tunaendelea kupatikana takribani maeneo yote ya mkoa.
Kwa hiyo mnakadiriwa mna wateja wangapi katika mkoa wa Mwanza?
Katika mkoa wa Mwanza tuna wateja wasiopungua 300,000, tuna wateja wasiopungua 300 kwa maana ya taasisi, lakini vile vile tuna wateja wasiopungua kuanzia 200,000 na kuendelea kwa wateja wa simu za mkononi.
Aha. Haya, mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Shimboni bwashe
Ndio Mheshimiwa. Salama Mheshimiwa Rais.
shene ngape hesabu ashe kwanza oshonkore simu nimepatia kidogo, si ndio? Au nimezungumza Kimachame wakati wewe ni Wasia.
Sijasikia vizuri.
Haya, habari za Tabora?
Salama kabisa Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Hatujambo.
Mnaendeleaje huko?
Tunaendelea vizuri Mheshimiwa Rais, tuko salama, hali ni shwari. Sisi kama unavyofahamu, kumekuwa na hali ya ukame kidogo, kwa hiyo matokeo yetu katika kilimo sio mazuri kama tulivyokuwa tumetegemea.
Pametokea ukame,
Tumepata ukame, lakini sio ukame kwa maana ya kwamba mia kwa mia, lakini tumekuwa na hiccups katika swala zima la mvua, Mheshimiwa Rais.
lakini hutaniomba chakula, si ndio?
Naam.
Hutaniomba chakula.
Hapana, hiyo siwezi kuruhusu kabisa siwezi kuruhusu kabisa Mheshimiwa Rais.
Hapo ndio sawa sasa. Haya, mnaendeleaje na shughuli zingine?
Shughuli nyingine zote zinaendelea vizuri Mheshimiwa Rais, na kwa kweli kubwa zaidi ambalo tumekuwa tunafanya sasa hivi ni kujaribu kuwa mobilize wananchi wajue hiyo hali ambayo nimekueleza. Kwanza kuhifadhi chakula kile ambacho tumekuwa nacho Sikonge, bado tuna reserves nzuri, lakini tutafanya vizuri kwenye mpunga pamoja na hilo tatizo lililoeleza, lakini tunajua kwamba maeneo kama ya Igunga na Nzega kule tunatakiwa tuwe waangalifu. Kwa hiyo tunahimiza wananchi walime zaidi mazao yale ambayo yanastahimili ukame, na kwa hiyo tunajaribu kufanya collection ya data ili tuweze kujua kwamba mahitaji yetu yakoje, lakini na kuthibitishia kwamba tuko vizuri na nina hakika kwamba hali ya chakula haitakuwa mbaya katika mkoa wetu wa Tabora.
Ujenzi wa barabara ya Tabora kwenda Manyoni unaendeleaje? Zile kilomita 85 zingine zilimalizika, zile za awamu ya pili.
Mheshimiwa Rais, mpaka sasa hivi tunavyozungumza, mkandarasi yuko barabarani na anaendelea vizuri, hakuna mahali popote ambapo tumekwama.
Shughuli zinakwenda vizuri kabisa, na kila wakati tunapita na kutembelea na kuona progress ikoje.
Haya, basi nawashukuru sana ninyi wakuu wa mikoa pamoja na wasaidizi wenu. Hakikisheni basi mnaitangaza vizuri TTCL. Hili ni shirika letu, ni shirika la Watanzania, na nichukue nafasi hii kuwapongeza TTCL, lakini na kuwapongeza ninyi ambao tumeweza kuwasiliana kwa njia nyepesi zaidi, na Mungu aibariki TTCL pamoja na wanachama wengi. Nitoe wito kwa Watanzania kuendelea kutumia TTCL kwa sababu ni shirika lao. TTCL oye!
Oye.
Asanteni sana. Haya, asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Rais.